Na hii ni time E News kubwa kuliko Pasha, ambaye kwa sasa ameamua kurejea rasmi kwenye muziki wa Bongo Flava. Amesema ukimya wake hajiona mtu alifikia level zake. Amesema ukiona wakongwe wameamua kurudi rasmi kwenye game la muziki, basi tambua ya kwamba kuna watu walikuwa wakiharibu game la muziki, so wamekuja kuisimamisha tena Bongo Flava.
Nilikutana na shabiki mmoja wa E-News ya East Africa TV, akasema oa, siku ukikutana na Pasha inabidi umwambie aimbe kidogo ile niso hivi ile ilikuwa hit ile, tuchape kidogo.
Mpaka leo hiti. Kama pesa ushangai, gali kwako si thamani, unaendesha toka zamani, udanganyike na nini? Penzi unalonipa mimi sijitambui niso mama. Yeah.
Maadhi ya ngoma kama hizi, kipindi ambapo umekaa kimya, kuna msanii yote ambaye uliona kidogo anasema ehe, huyu anakuja kule.
Hakuna, wanajaribu sana kuja, lakini njia za mkali kati ya wakali na ni mkali zaidi wakali Pasha hawazifikii. Unajua mimi na muziki fulani ambao naufanya kwa kipindi chote ambacho nimekaa kimya, kiukweli sijaona kama kuna mtu ambaye amekuja kuziba pengo langu. Watu wanajaribu kujaribu kuja upasha, wanajaribu, lakini kuna sehemu wanafika hawezi kufika, siri nayo mwenyewe. Kwa hiyo ndo nimerudi kuwatobolea siri. Kwa hiyo wasikize mziki mzuri kutoka kwa Pasha. I'm back in the business.
Huu mwaka ni kama wasanii ambao mlikuwa mmeamua kustop kidogo, mmerudi wote pap, kwa sababu SOG kina AY kina Baf G wamerudi nao sasa hivi gang nzima. Lakini pia kwa upande wako umerejea. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamestop kidogo, kina Feruz, kina nani, mwaka unavyoisha mwishoni mwishoni pale wamerudi kwa kasi. Huu mwaka una nini ndugu zangu? Mbona kama ndo mmeamua, mlikuwa mnawasoma mkaamua mje kwa pamoja?
Baada ya kuona kelele ziko nyingi sana. Unajua makelele, yani hakuna mziki mzuri ambao uko naimbwa hapa katikati. Yani pamekuwa na makelele mengi sana. Sasa watu wazima tumekasirika. Eti mwana inakuaje mnaharibu Bongo Flava? Kuna ladha hatuipati. Watu walimisi mziki mzuri hapa katikati. So tumeamua kurudisha mziki ambao unatakiwa. Na mashabiki wengi wamekuwa wakipiga kelele, wasanii bwana saizi ngoma zao hatuelewi, wala sana zamani ndio walikuwa wanafanya vizuri. Sasa tumeona hiyo kitu ipo. Sasa acha turudishe mziki ambao watu walikuwa wanautaka na ambao wamemiss kwa muda mrefu. Yes, kwa hiyo ukiona watu wengi wanarudi washaona kwamba kulikuwa na makelele, sasa wanaamua kurudisha mziki ambao unatakiwa sokoni. Yeah.
Pasha pia amesema hata kama alikuwa na ushikaji na H Baba hawezi kuwa na maisha kama yake ya kuzungumziwa kila siku. Amesema kabla ya mitandao ya kijamii mwanamuziki H Baba alikuwa wa kuzungumziwa kwenye magazeti kila wakati, hivyo kwa sasa akizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ni maisha ambayo alikuwa nayo since way back.
Back in the days kumbukumbu zangu zinanikumbusha ushikaji wako wewe na H Baba. Ulikuwa ushikaji fulani ambao mlikuwa mkifanya ngoma inakuwa ngoma fulani la vibe kichizi. Mwanao sasa hivi kigo naona kama anajitahidi kupambana pambana, yupo kwenye industry, ni miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa sana. Kwa upande wako huyu imekuwa tofauti, unahisi wewe ulifeli sehemu gani?
No, hakuna kufeli, ni maisha ni kuchagua tu. Unajua H Baba hii ni aina yake ya maisha ambayo yuko nayo. Before hii mambo ya mitandao, H Baba ni mtu ambaye alishakuwa anavuma sana kwenye mambo ya magazeti. Ina maana haipiti wiki bila kusikia story yake. Kwa hiyo yeye ni tuseme ni haiba yake. Kila mtu ana haiba yake. Kwa hiyo mimi sio mtu wa vurugu vurugu mechi sana. Yes. Kwa hiyo kama ulikuwa unisikii ni kwamba ulikuwa usikii ngoma lakini usikii tu stories zingine. Ni hivyo. Na hata sasa hizi kama nimerudi ina maana utasikia ngoma tu, stories zingine utasikia. Mimi na maisha yangu ambayo nimechagua. Sio kwa sababu H Baba mshikaji wangu ana maisha fulani ya vurugu mechi na mimi ni hivyo, hapana. Kila mtu kuna namna ambavyo alivyo.
Hasa mwanao basi amefika mbali sana, kwa sababu sasa hivi unaambiwa amebadilisha hadi ile lifestyle yake, yani mara alikuwa kwa Harmonize kabadilika, yuko kwa Diamond, sijui yuko wapi, kwa Alikiba, haeleweki eleweki. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao tutegemee huenda ukaja kuwa na haiba ya kuwa kwenye hizi timu ambazo zipo kwenye muziki, kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa na timu nyingi sana.
Kiukweli mimi sitegemei kuwa na timu. Na mimi sitakagi utimu kabisa. Hata mashabiki wangu naambia, aisee, mimi sitakagi utimu. Mimi nataka mashabiki ambao wananipenda kutoka moyoni kwangu. Unajua mashabiki wa timu ni watu ambao wanafuata upepo. Ni kama midadanda fulani. Sasa mimi siwazimiagi hayo. Na ndio maana ukiangalia mimi mashabiki zangu, yani ni kama nimewapiga muhuri, yani kwamba yani umwambie kitu kuhusu Pasha. Na ndio maana inasababisha kwamba hata ngoma zangu zinakuwa zinaishi, kwa sababu mtu akipenda kitu changu anapenda for real. Sio kwa sababu ya vitu vingine, sio makiki, sio hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hapana.
Umenipata? Kwa hiyo mimi sinaga utimu wala nini. Na hizo mambo sio nitakuwa na hivi, hapana. Mimi napenda mashabiki ambao ukweli, ambao wanakubali kazi yangu, wanapenda sanaa yangu.
Pasha amemalizia kwa kusema wasanii wa zamani hata wa sasa hawapendani, kumejaa chuki. Wangekuwa wanapendana basi muziki wa Bongo Flava ungekuwa uko mbali sana, lakini ukiangalia muziki wa Bongo Flava mpaka hivi sasa wanazungumzia wasanii wawili watatu tu.
Kitu cha mwisho cha kumalizia ni kwamba this week tulikuwa kwenye cheche, tulipita mtaani kuongea na mashabiki kidogo, tukauliza kwamba hivi ni kweli mashabiki wa mziki wanaujua mziki vizuri? Taarifa zao zilikuwa zinasema wasanii wa zamani sio kwamba mlikuwa mnapendana sana, ila wasanii wa sasa hivi new generation ndo wanapendana sana. Kwa upande wako nahisi wasanii wa zamani kweli mlikuwa mna chuki chuki, au wasanii wa sasa hivi ndo wamekuwa wanakombolela nyingi?
Wasanii wa zamani walikuwa hawapendani na hata sasa pia hawapendani. Yaani hiyo ni ipo kabisa, haijabadilika chochote. Yaani wasanii kwa kifupi hawapendani. Unajua wasanii ni watu washindani sana. Yaani unaweza kukuta hivi watu wanacheka, lakini pembeni huku watu wana chuki za hali ya juu sana. Yaani wasanii hawapendani, hawapendi kusapotiana sana kabisa. Yaani wanakuta watu wanacheka hivi. Lakini leo kama wasanii wangekuwa wanapenda kusapotiana, kama wewe ni kweli unaona mwenzangu anafanya kazi nzuri, acha push. Kuna mchongo fulani umetokea, acha nimsogeze. Tungekuwa tuko mbali sana wabongo. Lakini unaona sasa utawazungumzia watu wawili watatu tu kwenye ramani ya muziki wa kidunia, au sio, ambao wamefika mbali, lakini wengi wako down. Na si kwamba hawezi kufanya vizuri, wanaweza kufanya vizuri, lakini hatuwezi kushikana mikono kwa sababu watu hawana upendo. Kwa kila mtu anajipambania mwenyewe. Yes, kwa ni hivyo.